Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imeipa siku 3 jeshi la polisi nchini kutoa taarifa ya mkataba wa makubaliano kati ya jeshi hilo na mkandarasi wa mradi wa kufungia vipimio vya alama za vidole uliogharimu shilingi bilioni 37 katika vituo 108 vya polisi hapa nchini.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Aeshi Khalfan Hilal amesema tayari jeshi la polisi limemlipa mkandarasi huyo shilingi bilioni 34 ambapo amefunga alama hizo vituo 14 tu. Mwandishi wetu Tatu Abdalla ana taarifa kamili.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC ikiwa imekutana na jeshi la polisi nchini kwa ajili ya kufuatilia na kukagua matumizi ya serikali ndani ya jeshi hilo, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha uwajibikaji, uwazi pamoja na utawala bora. Mara baada ya mkutano huo, mwenyekiti wa PAC Aeshi Khalfan Hilali amesema pamoja na usafi wa taarifa za matumizi ya jeshi la polisi, kamati imebaini ukiukwaji wa mkataba kati ya jeshi hilo na mkandarasi wa mradi wa ujenzi wa vipimo vya alama za vidole.
Kuna mikataba ambao umeingiwa kati ya jeshi la polisi na kampuni ya Lugumi Enterprises. Sasa mkataba huu ni wa shilingi bilioni 34. Ni bilioni 34. Vituo vilivyofungwa hizo automatic yani fingerprint ni vituo 18 tu. Kwa hiyo tumejikuta vituo vingi, vituo 14 ndio vimefungwa. Kwa hiyo vituo vingine vilikuwa havijafungwa. Kwa hiyo tumeagiza jeshi la polisi lituletee mkataba na utekelezaji wa azimio hilo ambalo tumewapa ndani ya tumewapa mpaka tarehe 11 Aprili wameshatuletea majibu.
Aidha, kamati ya PAC pia imeliagiza jeshi la polisi kushirikiana na maofisa ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG kusimamia mali zinazofikishwa katika vituo mbalimbali vya polisi nchini ili kuhakikisha hazipotei bure.
Kamati ielekeze kuundwa kwa timu maalum ya ukaguzi itakayohusisha ukaguzi toka ofisi ya CAG na wahakiki mali. Hili linatokana na kwa sababu tumekuwa na taratibu, mfano jeshi la polisi linakamata magari au jeshi la polisi linakamata mahindi au jeshi la polisi linakamata. Sasa vile vitu vyote vilivyokuwa vikamatwa baadaye, baada ya kesi kuisha, polisi naye anayevimiliki, kwa tumekuta vinapotea sana.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amesema jeshi hilo lipo katika harakati ya kuboresha hali ya vituo vya polisi ili viweze kutoa huduma ya ulinzi na usalama kwa jamii kwa muda wote.
Lengo kubwa la hayo maboresho ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma ya polisi kwa wananchi. Utakumbuka tumezungumza katika nyakati mbalimbali namna ambavyo tunachukua hatua mbalimbali, kwanza kuboresha mawasiliano kati yetu sisi na wananchi, lakini vile vile kuboresha mawasiliano kati ya polisi walioko kwenye control room na wale walioko kwenye doria mitaani, ili tuweze kuweza kuboresha uwezo wetu wa kufika mapema kwenye matukio.
Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.